Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha. Jana tulisoma dhamiri, aldhamair, viwakilishi vya lugha hii ya Kiarabu. Tulieleza kuwa vipo 12, na katika hivyo 12 vinagawanyika vigawanyo vitatu. Tumeona dhamairu mutakallim na dhamairu alghaib na dhamairu almukhatab. Kwa tumeziona zote kwa ujumla zipo 10 na ngapi? 12. Kwa hizo ni za kuzingatia wakati wa kuanza kuzungumza lugha, kwamba lazima uzifahamu hizo kwanza. Kwa darsa ya leo insha Allah tutasoma namna ya kuegemeza dhamiri katika vitendo. Namna ya kuegemeza dhamiri katika vitendo. Kwa hiyo ndio darsa nini ya leo, kwamba namna ya kuegemeza dhamiri katika vitendo. Aldhamair ni viwakilishi. Anasema dha aldhamira almunasiba fil faraghi, weka kiwakilishi chenye kunasibiana katika sehemu iliyo wazi. Dha, weka aldhamira, kiwakilishi, almunasiba, chenye kunasibiana au chenye kuendana, fil faraghi, katika sehemu iliyo wazi. Kwa kwamba hivyo viboksi vya juu hapo ndio hivyo viwakilishi, hizo dhamiri. Kwa kwamba unaichukua hiyo dhamiri unaangalia katika hiyo sehemu ambayo iliyo wazi hapo ambayo imewekwa dash dash, unaichukua kwamba kwa mujibu wa dhamiri unaangalia kwamba dhamiri hii inanasibiana na sehemu gani katika hizi sehemu ambazo zipo wazi, unaichukua na iweka. Ambapo kiwakilishi katika kiboksi cha kwanza imekuja ana, ambapo tumeona ana ni mimi jana katika zile dhamiri ambazo tumezisoma. Huwa, yeye mwanaume, yeye huwa. Hiya, yeye mwanamke. Anta, wewe mwanaume. Anti, wewe mwanamke. Hum, wao wa kiume ambao wengi hawapo hapa kama tulivyoeleza jana. Nahnu, sisi. Antum, nyinyi. Kwa hivi viwakilishi vyote inabidi tuviangalizie sehemu munasaba katika hizi sehemu ambazo zilizoachwa wazi. Mfano namba 1 nasema zara'tu wardatan, nimelima ua. Kwa hapa kiwakilishi kinachobidi kikae nini? Ana. Kuna sema ana zara'tu wardatan, mimi nimelima ua, namba 1. Kwa kiboksi namba 1 kinabidi kikae katika namba 1, sema ana zara'tu wardatan, mimi nimelima ua. Kipengele cha pili kinasema raqadna fil hadiqati, tumeshindana katika kucheza katika bustani. Raqadna fil hadiqati, tumeshindana katika bustani. Kwa hiyo inabidi neno gani au kiwakilishi gani tukiweke hapa? Nahnu. Kwa nasema nahnu raqadna fil hadiqati, kwamba sisi tumeshindana katika bustani. Namba 3 nasema akaltum at-ta'ama ash-shahiyya, mmekula chakula kitamu. Kwa neno gani inabidi tuliweke hapa? Tunachukua neno antum, nyinyi. Antum akaltum at-ta'ama ash-shahiyya, nyinyi mmekula chakula kitamu. Antum akaltum at-ta'ama ash-shahiyya, nyinyi mmekula chakula kitamu. Anasema sabaha fil masbahi, ameogelea fil masbahi, katika sehemu ya kuogelea. Al-masbah ni sehemu ya kuogelea kama baharini au sehemu mtu kaiandaa kuogelea masbah. Kwa tunachukua dhamiri huwa, huwa sabaha fil masbah, yeye ameogelea katika sehemu ya kuogelea. Laibat fil hadiqati, amecheza katika bustani. Hiyo taa ya mwanamke, laibat, amecheza mwanamke huyu. Kwa tunasema hiya, sema hiya laibat fil hadiqati, kwamba yeye amecheza katika bustani. Hiya laibat fil hadiqati. Katabti darsa, tunasema anti katabti darsa, kwamba wewe umeandika darsa. Anti katabti darsa, wewe umeandika darsa mwanamke. Anti, wewe mwanamke. Katabti darsa, umeandika darasa, somo. Shahadta qissatan anil huti, kwamba umeshuhudia kisa kinachohusiana na huti. Huti ni samaki yule Samaki mkubwa mwingine wanamuita nyangumi, yule samaki mkubwa baharini. Kwa hiyo tunasema mwanamume hapo, huyo tunasema anta, wewe, shahadta, umeshuhudilia, qissata anil huti, kisa kinachohusiana na samaki yule nyangumi huti. Sami'u kalama almuallimati, wamesikia maneno ya mwalimu. Almuallimati ni mwalimu wa kike. Kwa tunachukua neno nini? Antum. Tunachukua neno hum, tunachukua neno hum, tunasema hum sami'u kalama almuallimati, kwamba hao wamesikia maneno ya mwalimu. Hum sami'u, wao wamesikia, wao wengi. Sami'u, wamesikia, kalama almuallimati, maneno ya mwalimu. Kwa hiyo ni namna kutegemeza dhamiri katika nini? Vitendo. Na tutaleta kitabu kingine ambacho hicho ndio kitakuwa kimeandika moja kwa moja, kimebainisha moja kwa moja namna ya kuziegemeza hizi dhamiri katika nini? Katika vitendo. Na kiboksi kinachofuata chini nasema al-dhamair, viwakilishi, na huku al-amru, amri, kuamrisha. Al-dhamair kwamba hivi viwakilishi vya kuamrisha. Dhamair viwakilishi, al-amru amri, kwamba kuamrisha. Anta, wewe. Tumesema wewe mwanaume mmoja. Ukitaka kumwamrisha unaambia uktube, uktube andika. Uktube andika, huko unamwamrisha. Anti, wewe mwanamke. Uamrishaji wa mwanamke na mwanaume ni tofauti. Kule kwa mwanaume tumeona unaishia na sukuni uktube, lakini huko kwa mwanamke unasema uktubi, uktubi andika. Uktubi andika wewe mwanamke. Antuma, nyinyi wawili. Antuma, nyinyi wawili, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba Kiarabu kina umoja, kina uwili, kina wingi. Na wingi wake kuanzia tatu. Kwa antuma, nyinyi wawili, maana uktuba andikeni. Uktuba andikeni nyinyi wawili. Antum, nyinyi wengi, ambao kuanzia watatu na kuendelea wa jinsia ya kiume. Uktubu, uktubu andikeni. Uktubu andikeni. Unawaamrisha wanaume wengi. Antunna, nyinyi wanawake wengi. Kwa hiyo uamrishaji wa wanawake na wanaume ni tofautiana. Kwa wanaume tumeona uktubu, mnavuta wao. Uktubu wao inavutwa. Sema andikeni. Lakini huko kwa wanawake uktubna, uktubna unaishia na nuni. Uktubna andikeni. Uktubna andikeni. Uktubna, hapo naamrisha wanawake wengi. Kwa hii ni namna ya kutegemeza baadhi ya dhamiri au baadhi ya viwakilishi katika nini? Vitendo. Lakini kitakuja kitabu rasmi insha Allah taala ambavyo kitakuwa kimeegemeza moja kwa moja hizi dhamiri katika nini? Katika vitendo insha Allah. Kwa leo tutaishia hapa. Allah akijalia tutakuja kuendelea darsa ya chini hapa inayofuata. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.